Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, siku ya uhuru wa Tanzania. Happy Uhuru Day, na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wakazi mlima Hanang watakiwa kuondoka, idadi ya waliokufa sasa yafikia 80, misaada yamiminika, Marekani yatoa milioni 250. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia kuzindua mchakato dira ya taifa ya maendeleo ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru. Malecela asifu ukomavu wa Samia maendeleo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Viongozi 26 wapya kuanika mali zao maadili. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mvua zaivuruga da, habari katika ukurasa wa 3. Nauli mpya zaanza rasmi, habari katika ukurasa wa 7. WHO Ireland kusaidia dharura kiafya, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika toleo maalum la miaka 62 ya uhuru lipo ndani. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia na mwelekeo mpya dira ya taifa kuzinduliwa leo, wasomi wachambua utekelezaji wa miaka 25, waeleza matarajio ya dira mpya 2025 2050. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nauli mpya za daladala, mabasi, abiria, makondakta washikana mashati, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mvua ya tesa wananchi da, miundombinu bado tatizo, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika simulizi mahakamani, shahidi Musa hahusiki mauaji ya bilionea Msuya, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Toleo maalum ndani miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika hatua mpya Hanang TMA ikitabiri mvua kuendelea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele Jumamosi ya leo. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo, misaada ya serikali Hanang ya Mkuna Mbowe aridhishwa na majeruhi walivyohudumiwa, apongeza kupeleka madaktari bingwa, ahimiza wadau kuendelea kujitokeza kutoa msaada mbalimbali. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mvua yasababisha kizaazaa da, habari katika ukurasa wa 4. Kishindo nauli mpya mikoani daladala, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mabalozi wapongeza juhudi za serikali uokoaji Hanang, habari katika ukurasa wa 4. TAPSHA yampongeza Rais Samia maboresho ya elimu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania tumepiga hatua tangu uhuru, habari katika kurasa za ndani za gazeti Majira. Majira limeandika kauli ya Mwalimu Nyerere miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika, habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika miaka 62 ya uhuru na ushujaa wa Rais Samia, sheria ya bima ya afya kwa wote, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vilio nauli mpya mabasi, habari katika ukurasa wa pili. Miaka 62 ya uhuru kutoka Nyerere, ujamaa hadi kazi iendelee. Mvua yageuka fursa madereva wa bajaji bodaboda, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Maafa Katesh, vifo vyafikia 86, majeruhi waongezeka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nipashe limeandika Mwinyi ashukuru Saudi Arabia kwa misaada maendeleo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mabalozi waanza safari kupanda kilele Kilimanjaro. Ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe michezo limeandika Suarez mchezaji bora ligi kuu ya Brazil Habari katika ukurasa wa 22. Simba Wydad mechi ya hesabu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Taifa Tanzania lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni BOT ina majukumu zaidi ya mambo ya fedha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Taarifa za biashara ya mafuta nchini kuwa kidijitali, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali itaka vyuo vikuu kujiendesha kibiashara, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali iko macho kuhakikisha Hanang haikumbwi na magonjwa ya mlipuko, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Chama kukabidhiwa Waarabu CAF leo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba mshindwe wenyewe, Benchika apanga hesabu zake kimkakati, mastaa wapania, habari katika ukurasa wa 3. Leo Jumamosi, Wydad vs Simba, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku Marrakesh, Morocco. Yanga Sports Club inapenya hivi CAF, Pacome aupiga mwingi refa anyoshe wa kidole ngoma ni da, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Takwimu za mchezo kati ya Medeama na Yanga zikionyesha umiliki wa mpira 50% kwa Yanga, 49 kwa Medeama, mashuti 6-3. Mchezo huo ukichezeshwa na refa Mutaz Ibrahim kutoka Libya, matokeo ikiwa ni 1-1. Msimamo wa kundi D CAF Champions League, Al Ahly wa kwanza wakiwa na alama 5, CR Belouizdad wa pili wakiwa na jumla ya alama 4, Medeama wa tatu wakiwa na alama 4, wakati Yanga Sports Club wao wapo katika nafasi ya 4 wakiwa na alama 2. Hii Azam mnahesabu, lakini habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. United Arsenal kusaka rekodi EPL leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Premier League leo Jumamosi ni Man United vs Bournemouth, mchezo utapigwa saa 12 kamili jioni Old Trafford. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Waarabu hawatoamini Simba yaufanyia umafia mzito Wydad, Mzimbabwe atumika kumaliza mchezo, Benchika akabidhiwa faili lao usiku wa manane. Ni Wydad Casablanca vs Simba, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Yanga kote kote tunawasha moto, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mashabiki Wydad waivamia Simba hotelini. Maguire abeba uchezaji bora Premier, Benchika na dakika 540 za bandika bandua Simba Sports Club. Jembe la Gamondi laonywa Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumamosi leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Gamondi tutapambana, Simba Wydad Casablanca kisasi leo, Yanga Princess Simba Queens dimbani leo, ngao ya jamii, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Michezo, utamaduni na sanaa vyawa kioo cha nchi kimataifa, habari katika ukurasa wa 20. Singida Fountain Gate kumalizana na wawa, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.